Chris Thairu, KTN News, Nairobi.
Tukiachana na tathmini hiyo ya Chris Thairu, kampuni moja inayopania kupunguza uchafuzi wa mazingira kutokana na moshi unaotoka kwa magari leo hii imezindua tuktuk zinazotumia umeme badala ya petroli. Ana Greentech Africa, ambayo ni mshirika wa kampuni ya Greentech Africa, imeshaanza kuagiza magari hayo aina ya tuktuk hadi jijini Mombasa. Katika hafla ya leo, kampuni hiyo ilizindua tuktuk 9 huku ikiwa na mpango wa kuzindua magari madogo na mabasi ifikapo mwezi Februari mwaka 2023. Tuktuk moja inauzwa kwa shilingi 500,000 na huku kaunti ya Mombasa ikisemekana kuwa na tuktuk 7,000 zinazotoa moshi. Hatua hii itapunguza hilo.
We've come here today to launch the electric three-wheelers. We want to come into the market of Mombasa to create green energy and sustainable development. As you can see, Mombasa is populated with the tuk-tuks, which are very noisy, and pollution is very high in the city. We are trying to curb that by bringing in the green energy. It's time for people of Kenya to embrace the new era of electric vehicles, because as you can see, the fuel prices are going really high, and it's the only way to go now. We need a lot of support from the county government of Mombasa, because we will not get any space in town unless the government is ready to help for us to make this change. And we need a lot of spaces where we can just put up our own charging stations.
Na jamii ya Burji kutoka kaunti ya Marsabit wamefanya uchaguzi wa kumchagua